Wakati wa chakula cha ubongo kama kawaida, na leo kupitia hapa chakula cha ubongo twende tukaangazie ukweli kuhusu hasira. Naam, ukweli kuhusu hasira. Tunaona kila kukicha mauaji yakitokea hapa na pale, ndugu, jamaa, rafiki wakigombana na wengine wakienda mbali kabisa kufikia hatua ya kutoana uhai. Yako mambo mengi kuhusu hasira. Leo kupitia hapa na kusogezea ukweli kuhusu hasira, na bila shaka utaambuambua mambo mengi tu kupitia hapa chakula cha ubongo. Mimi ni rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Tafadhali baki nami mpaka tamati. Kupitia hapa leo na kusogezea kweli 7 kuhusu hasira na mambo tofauti tofauti 7 kuhusu hasira. Lakini pia kabla ya kuhitimisha, nitakusogezea njia 3 za kutibu hasira kali. Naam, kama wewe ni mtu wa kulipukwa na hasira, basi nitakusogezea hapa njia 3 za kutibu hasira kali. Na moja kwa moja tukaangazie kweli ya kwanza kuhusu hasira. Ama kwa hakika tambua kwamba kila dakika unayokasirika unapoteza dakika 60 za furaha. Hasira ni hisia zenye maumivu ya ndani. Ni sawa na kujiadhibu kwa kosa la mwingine. Jinsi unavyozidi kukaa na hasira ndivyo unavyozidi kuumia wewe mwenyewe. Ni sawa na kushika kaa la moto. Ni wajinga tu ndio hukaa na hasira kwa muda mrefu, alisema hivyo Albert Einstein. Lakini hata Biblia inatuasa tusikae na hasira kutwa nzima. Ukisoma kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 26 utaweza kuona mengi Biblia ambayo imezungumza kuhusu hasira. Hakikisha jua lisizame bado umekasirika. Ndiyo, jua lisizame bado umezila. Hasira ni asidi inayoweza kusababisha madhara makubwa kwenye chombo kinachoitunza kuliko chombo kilichoileta. Ukikaa na hasira, anayeumia ni wewe, sio yule ambaye amekusababishia hasira. Ama kwa hakika ni ukweli usiopingika, hatuwezi kujizuia kukasirika, lakini tunaweza kudhibiti matendo yetu wakati wa hasira. Kuna mtu anawahi kuchukia, kukumbwa na jazba, kukasirika, lakini anawahi kupoa chap kwa haraka. Mtu wa sampuli hii hana shida. Mwingine anawahi kukasirika na kuchelewa kupoa. Huyu yuko kwenye hatari kubwa. Hasira sio kitu kibaya. Naam, hasira sio kitu kibaya kwa sababu kukasirika ni sehemu ya utu. Kuzitawala hasira ndio kunafanya mtu awe mtu. Kushindwa kuzitawala hasira ndio fanya mtu awe kitu, au tuseme mtu awe kituko. Ukishindwa kukontrol hasira unakuwa wewe ni kitu, unakuwa wewe ni kituko. Kumudu kukontrol hasira hii inafanya mtu awe mtu. Umepiga simu moja tu haijapokelewa, unaapa kamwe hutompigia tena. Hii si sawa. Unapaswa kuwa mkubwa kuliko hasira zako, vinginevyo hasira itakupoteza kwenye uso wa dunia. Naam, hasira haipaswi kuwa kubwa kukuzidi wewe. Wewe wapaswa kuwa mkubwa kuliko hasira zako, vinginevyo hasira itakupoteza kwenye uso wa dunia. Lakini pia kutokasirika kabisa ni hatari zaidi. Naam, kutokasirika kabisa ni hatari zaidi. Kama hauchukii, wewe huwezi kuwa mtu. Hakuna utu bila hasira. Ukiona unamkasirisha mtu, anacheka, anatabasamu, unamtusi, anatabasamu, unamchiti, anachekelea, anatabasamu. Usiporejea nyumbani, ukalala nje, anachekelea, anatabasamu. Ukichelewa kurudi, anatabasamu, anacheka tu. Tambua kwamba kuna mawili hapo.
Anaweza kuwa chizi au anaweza kuwa anakuvutia kasi. Siku anaweza akaamua kunywe pombe, na ikifika hatua hiyo, hapo ndio utaelewa. Sio kila anayekwenda baa kaenda kunywa, wengine wanakwenda kuwanywea waliowakasirisha. Kweli ya pili kuhusu hasira. Hasira huzima taa ya akili na mtu kuwa kichaa kasoro makopo. Sasa kama unakasirika hadi unashindwa kula kwa sababu tu kuna mtu amekukera, tambua kwamba wewe hauna akili. Yaani ushindwe kula kisa kuna mtu amekukwaza, tambua una mapungufu. Hapo hakuna akili, kimebaki kichwa tu. Unajua akili ikifungwa huwezi kutafakari na kujiuliza mara mbili. Unakuwa mtu wa hisia, kuzila, kususa, gubu na visilani. Kuna watu ni kama jongoo, ukiwagusa tu wanasusa, ukiwagusa tu kisirani kinawaka, hasira za moto zinawaka. Wewe ni mgonjwa, unaumwa hasira kali. Asipopokea simu unazila hadi kula. Huo ni utoto, hizo ni hasira za kijinga. Ni sawa na mtu anayekubali kukerwa na kila mjinga. Hivi ukiwa mtu wa kukasirishwa na kila mjinga, utaishije katika jamii hii yenye wajinga wengi? Labda ufe tu. Ndiyo, tambua kwamba jamii tulionayo ina wajinga wengi mno. Hivyo usikubali kila mjinga akukwaze. Mjinga anapokukwaza, chukua time, songa mbele, wala usimjibu. Timu yako ya mpira ikifungwa, kesho hauendi kazini. Ukienda unakuwa na kisirani, unagombana na wenzio. Ukifukuzwa kazi, unaanza kulialia. Hasira, hasara. Timu inafungwa, unatamani kumfumua kocha, utadhani unamlipa wewe. Mpira wenyewe umeenda kuangalizia kwa jirani, na bahati mbaya hata bei ya king'amuzi hauijui. Alafu unaanza kununa, unamkasirikia Mayele, unamkasirikia Boko, unamnunia Messi, unamnunia Ronaldo. Ajabu kweli, una akili wewe? Waliosema kila binadamu ana asilimia fulani za ukichaa, basi ni kutokana na namna ya vile ambavyo tunakasirika. Jamaa mmoja anasema hata sahau siku mke wake alipomng'ata meno kwenye makalio baada ya kumkasirisha. Ukiwa na akili timamu huwezi kumng'ata mtu makalioni. Umekuwa mbwa. Lakini hata huyo mwanaume naye alikuwa na kichaa, yaani alikuwa hopeless kabisa. Unafahamu nini kilipelekea akang'atwa makalioni? Jamaa alimwambia mkewe, mke wangu, kulikoni? Mbona siku hizi woo limeisha? Mkewe akachukia, akamng'ata mumewe kwenye makalio. Wanaume, kuna maswali mengine hatupaswi kuwauliza wanawake. Yako baadhi ya maswali ambayo wanawake hawapendi kuulizwa. Maswali kama vile, una umri gani? Unaomba hela ufanyie nini? Mbona unazidi kunenepa? Maswali kama mbona hips zimeshuka? Maswali kama vile mimi ni mpenzi wako wangapi? Wanawake hawapendi hayo maswali. Au mwambie mwanamke, mbona unazidi kuwa mweusi siku hizi? Hapo mtagombana. Au umwambie mwanamke, mbona unazidi kuzeeka? Lazima kiwake. Au umuulize mwanamke, mwanaume uliyekuwa naye alikukosea nini ili nami nijue nisije kosea kama yeye? Swali baya kabisa hilo, usije jaribu kuuliza. Ama umuulize mwanamke, eti nikifa utatafuta mwanaume mwingine? Sikiliza nikwambie mwanaume, kama huna kitu cha maana cha kuuliza ni bora ukae kimya. Unaweza ukajibiwa vibaya ukampiga mkeo. Unaweza ukajibiwa vibaya ukanuna siku nzima. Mwanamke mwingine ukimkwaza, hasira zikimpanda, anaanza kuwatumia meseji wapenzi wake wa zamani. Hapo jua imekula kwako. Wanaume, tuache maswali ya kijinga. Kuna mtu mwingine zikimpanda hasira, atabamiza milango, atabamiza watoto, atawapiga utadhani hakuwazaa yeye. Yaani kichaa kichaa. Mama anakung'uta mwanae, utadhani anapiga mbwa au utadhani anapiga nyoka. Mtoto akikaa kimya, Utasikia hebu nijibu, sina kuuliza, kibao, kofi, ngumi, una kiburi kofi lingine. Mtoto akijibu, usinijibu, nimekwambia kaa kimya, mbwa wewe. Yaani ukichimama nchale, ukikimbia nchale, kote kote hatari. Hasira hasara. Jitahidi kadri uwezavyo kukontrol hasira ulizonazo. Kweli ya tatu kuhusu hasira. Hasira ukuweka mbali na watu. Mwepuke mpumbavu uwe salama. Watu wakishajua u mtumwa wa hasira watakaa mbali na wewe. Sio kwamba wanakuogopa, hapana. Mtu anayetawaliwa na hasira ni mpumbavu kabisa, inasema Biblia, anapaswa kuepukwa. Mpumbavu haaminiki. Ndani ya dakika moja tu anaweza kubadilika akakuua. Mtu mwenye hasira za mara kwa mara, kaa naye mbali, ni mpumbavu huyo. Sekunde kadhaa tu anakuua. Ni hatari hata kutembea naye mtu mwenye jaziba na hasira. Siku zote kamwe tusiunde urafiki na mwenye hasira za haraka haraka, inasema Biblia katika Mithali 22 mstari wa 24. Ni vizuri ukafahamu hata mpenzi wako akichukia huwa anafanyaje. Ndiyo, lazima ujue mpenzi wako, mmeo, mkeo akichukia huwa anakuwaje. Hili kamwe hauwezi kulifahamu kipindi cha uchumba. Kipindi cha uchumba ni kipindi cha maigizo. Nenda kule alikozaliwa, alikosomea, anakofanyia kazi, utajua tu. Kuna mtu akichukia anachukua panga, anachukua kisu, anachukua wembe, anachukua kamba ya kujiua. Haya unapaswa kuyajua kabla hamjaoana. Utasikia mtu anatamba, anajitapa kwamba leo lazima wanijue, lazima wanitambue. Utamsikia, yani mimi leo huo mtiti wake si wa mchezo, na kiwasha kweli kweli. Mtu wa sampuli kaa naye chonjo. Na kama wewe ni mmojawapo unatamba ukisema hivyo, usijione kwamba wewe ni mjanja ama unaogopwa. Jione ni mjinga. Nyie ndio wale mkiwepo wanawaita mabosi, lakini mkitoka wanawaita majina yote ya hovyo. Kweli ya nne kuhusu hasira. Ukiweza kujizuia wakati wa hasira, utakwepa siku 100 za majuto. Umekasirika, unamkunja bosi, kazi inaisha. Hasira zinaisha, unabaki kujilaumu. Hasira haina huruma. Mkuu wa wilaya mmoja wa Iringa nchini Tanzania, baada ya kupandishwa jazba na bodaboda wake pale Iringa, alijibu kwa hasira, tuliza makalio yako wewe. Akaja kufukuzwa kazi. Mwisho wa siku yeye ndiye ambaye katulizwa. Hasira ni hasara kubwa, hasa unapokuwa kiongozi. Unapokuwa kiongozi, jitahidi mno kukontrol jaziba zako, kukontrol hasira. Tambua kwamba unavyozidi kupandisha hasira ndivyo ambavyo unazidi kuonekana kwamba wewe ni kituko. Kadri ambavyo nyani anapanda juu ya mti kwenda juu zaidi, ndivyo ambavyo makalio yake yanaonekana. Ndivyo ilivyo kwako. Kadri ambavyo unazidi kuchukia, kupayuka, kuongea hovyo, ndivyo ambavyo waonekana wewe ni mtu wa hovyo, haufai, bure kabisa. Kadri wezavyo, jitahidi kukontrol hasira ulizonazo. Siku zote hakuna mtu aliyefanya maamuzi akiwa na hasira alafu baadaye asijutie. Hasira ni ufunguo wa shari. Anayezuia hasira zake, basi Mwenyezi Mungu atamfichia siri zake. Haya ni maneno matakatifu ambayo yamo kwenye Quran tukufu. Ndiyo, anayezuia hasira zake Allah atazificha siri zake. Soma Quran tukufu utayakuta hayo. Kuna watu wanafikiri kuonyesha hasira ni ujasiri. Kwa kweli, mtu ambaye hawezi kudhibiti hasira zake, mtu huyo ni dhaifu sana. Siku zote kuwa makini na mtu anayekukasirisha, maana athari utazipata wewe mwenyewe na si yeye anayekuchukiza. Ni kama ufunguo wa gari.
Funguo ikiwasha gari litabaki linaunguruma, ufunguo wenyewe uko kimya tu. Tairi zitalika, vyuma vitakwanguana, lakini ufunguo hata joto haupati. Hii inaitwa hasira za mkizi, faida ya mvuvi. Kweli ya tano kuhusu hasira. Hasira ni silaha inayotumiwa na wenye hila kukumaliza. Ngoja nikupe story. Siku moja sungura aliingia dukani na kuuliza, mna karoti? Wakamwambia hatuna. Sungura akaondoka. Siku iliyofuata sungura akaingia tena dukani na kuuliza, mna karoti? Wakamjibu kwa hasira, tulishakwambia hatuna karoti. Kuanzia leo usirudi tena kuuliza karoti. Ukirudia tutakutoboa hayo macho kwa msumari na nyundo. Siku ya tatu sungura akafika dukani na kuuliza, mna nyundo? Wakamjibu hapana. Kisha akauliza, vipi, mna misumari? Wakamjibu hatuna. Kwa utulivu sungura akauliza tena, mna karoti? Sungura ni watu wanaoitafuta biashara yako. Sungura alikuwa anataka umpige, watu wajae kushuhudia ugomvi, wakuibie biashara ife. Pengine sungura alitumwa. Siku zote kuwa makini na mtu ambaye anakukwaza, kuwa makini na mtu ambaye anakupandisha hasira. Huwezi jua, labda katumwa. Bwana Yesu aliposema mtu akikupiga kofi katika shavu lako la kushoto, mgeuzie na la kulia, alikuwa anatufundisha kuwapuuza wanaotukasirisha, maana huwa wamebeba ajenda zao za siri. Wauza silaha za kivita walimtuma Idi Amini amkere Nyerere tuingie kwenye vita ili wauze silaha. Kweli Amini akamkera Nyerere, moto ukawaka. Amini akapoteza Ikulu, Nyerere akapoteza uchumi. Wauza silaha wakagonga cheers kwamba mpango umetimia. Ogopa sana mtu anayekuzingua. Kabla na wewe haujamzingua, msome kwanza, na hiyo ndiyo maana ya mgeuzie shavu la pili. Usikimbilie kuzinguana naye, utaumia. Haya yapo sana kwenye ndoa. Ukiwa mwepesi wa hasira, humalizi miaka 10 kabla hamjatwangana, talaka ikatoka ama kuuana. Mtu akikuchoka lazima akutafute kwa visa na vitimbi. Ndiyo, ukiona unamwambia mkeo hasikii, tambua amekuchoka. Anatafuta visa tu, usimpe nafasi. Ukimpa nafasi utampiga uue. Ukiua, hasara kwa watoto, hasara pia kwako, hasara kwa taifa. Kumbuka kwamba unayo haki ya kuchukia, unayo haki ya kukasirika, lakini hauna haki ya kuua. Ukiua, kuna mkono wa serikali, hautakuacha salama, na wewe utakufa tu. Jitahidi kudhibiti hasira. Mtume Muhammad anasema, shujaa ni yule anayeweza kudhibiti hasira na sio mshindi wa mieleka. Unapotafutwa usiwe mwepesi kupatikana. Mpumbavu huonyesha hasira yake yote, bali mwenye hekima hujizuia. Imeandikwa katika Biblia, Mhubiri 7 mstari wa 9. Usiwe mwepesi kukasirika rohoni mwako, kwa kuwa hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Anayekasirika haraka huonyesha upumbavu. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini kuna bendi za kijeshi? Zile bendi za kijeshi zilianzishwa kwa lengo la kupunguza hasira za wanajeshi vitani. Ndiyo maana unaweza ukamkwaza mwanajeshi na asikufanye kitu. Wanajeshi wanafahamu namna ya kukontrol hasira. Ukipigana kwa jazba lazima utashindwa tu. Unapaswa kupigana kwa akili. Unapigana huku ukiwa umerelaksi, umetulia. Hakuna haja ya kupaniki. Ukisha paniki utajikuta ukipiga risasi hovyo na usimpate adui. Mwisho wa siku utawapiga watu wako ama utajiua wewe mwenyewe, na mwisho wa siku utaishia kunyakuliwa kama mwewe. Na hii ndiyo siri huko jeshini kuna bendi za kijeshi. Jeshi la Sparta la Ugiriki ndio walianzisha utaratibu wa bendi jeshini. Walikwenda vitani na ala za muziki ili kutengeneza hali ya kurilaksi, hali ya kutulia. Walipoingia vitani, walipigana bila hasira, walitumia akili zaidi na wakashinda vita. Ndiyo maana unapojiunga na jeshi lazima upewe mafunzo ya kuondoa sumu. Utawakuta huko wakufunzi wanakera hao pale, wanakujengea hali ya kukontrol hisia zako ili tu uweze kufanya maamuzi sahihi pasipokuwa na jazba za kipumbavu. Ndiyo maana wanajeshi wengi ni wazuri katika eneo la kukontrol hasira. Wengi wao si watu wa kulipukwa na jazba. Wewe waangalie tu, hata ukiwapatia uongozi huwa wanafanya vizuri kabisa. Hao wengine mi sijui, nimekwambia wanajeshi. Kweli ya sita kuhusu hasira. Hasira ni ile hali ya kinywa kwenda kasi zaidi ya akili. Mdomo na akili vinapishana. Ukiwa na hasira hauwezi kusema jambo zuri, maana hasira hukata mahusiano kati ya kinywa na akili na kumfanya mtu kuongea utadhani alishakatwa kichwa. Wenye hekima wakichukia wanakimbilia kulinda vinywa vyao, maana neno likitoka mdomoni linaweza kusameheka, lakini sio kusahaulika. Ndiyo, neno linaweza kusameheka, lakini sio kusahaulika. Watu watakusamehe kwa jinsi ulivyowatukana, lakini hawatakusahau kwa jinsi ulivyompuuzi. Utasikia tu, yule bwana ni msomi mzuri, tatizo mdomo, muwe naye makini, atawaharibia huyo. Akushindaye kuongea, mshinde kunyamaza, usimshinde kukasirika. Kweli ya saba kuhusu hasira. Kama hauna sababu ya kukasirika, usikasirike. Aristotle anasema kila mtu anaweza kukasirika, lakini si kila mtu anaweza kukasirika kwa sababu sahihi, kwa mtu sahihi, kwa kiwango sahihi na kwa wakati sahihi. Yesu Kristo aliwacharaza viboko na kupindua meza za watu waliokuwa wamegeuza nyumba ya ibada kuwa sehemu ya biashara. Yesu alikuwa na sababu sahihi ya kuchukia. Kaini alimuua ndugu yake Abeli kwa sababu ya hasira. Kaini hakuwa na sababu sahihi ya kuchukia. Umejilaumu na kujuta mara ngapi baada ya kutenda kwa hasira? Na mwisho tuangazie njia za kutibu hasira kali. Naam, tuangazie njia za kutibu hasira kali. Asilimia 33 ya watu wote duniani hupata hasira kali kila siku, na hawa ndio wanatuletea shida kwenye hii dunia. Sasa zipo njia kibao za kutibu hasira kali, lakini naomba nikutajie njia tatu rahisi sana zenye majibu ya haraka. Njia ya kwanza, hasira ina tabia ya kumuinua mtu juu, yaani kama amelala atainuka na kama amekaa atasimama. Ni nadra sana kumkuta mtu anafoka akiwa amelala, labda mlemavu. Hasira inavyozidi kupanda ndivyo unavyozidi kuongea kwa sauti kubwa. Ndiyo maana dini ya Kiislamu inafundisha kukaa chini au kulala kabisa pale unapopatwa na hasira. Jaribu leo, kesho utanipa majibu mazuri. Njia ya pili ya kukontrol hasira. Kwa mujibu wa Mtume Muhammad, hasira ni shetani, dawa yake ni maji, kwa sababu shetani aliumbwa kwa moto, moto unazimwa kwa maji. Hivyo unapopata hasira, kunywa maji, hasira itaondoka yenyewe. Hata injini ya gari ikichemka inapozwa kwa maji. Maji ni uhai, yatumie kusogeza uhai wako kila ambapo unapandwa na hasira. Ndiyo, unapochukia kunywa maji. Na haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad. Njia ya tatu, unapopata hasira jitahidi kuhairisha hasira.
Unaweza kuhairisha hasira kwa kuhesabu 1 hadi 10, alisema Thomas Jefferson. Naam, unapochukia, unapokuwa na hasira, hesabu 1 mpaka 10, hasira zitapoa. Ukiona bado imekuganda hasira na unahisi unaweza ukaua mtu wakati huo huo, basi endelea kuhesabu mpaka 100. Ukimaliza kuhesabu 1 mpaka 100, hasira ya kuua mtu itakuwa kitambo imekwisha ondoka, na utabaki kumshukuru Mungu kwa kukuepusha na ushenzi ambao ulitaka kuufanya. Hizi ni mbinu, sio utani. Jaribu leo. Hiki ni chakula cha ubongo, nami ni rafiki yako wa kila kukicha. Bila shaka umeambuambua mawili matatu. Naam, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala.